Hivi wenzetu chama tawala naona wako katika 100 wako 50 asilimia, wako 50 kwa 100, na wamekaa hapo tangu enzi hizo mpaka leo hii wanaendelea, lakini wamesimama. Sasa Labour Party mkiipatia mamlaka ya kuchukua nchi hii, sisi tutatoka 50 tunakwenda mpaka 100. Ile 100 inakamilika na mambo yanakwenda vizuri. Na kwa nini? Kuna mambo ambayo nimeambia karibu matano na tunayangalia sana na tutayatekeleza na tuyasimamia. La kwanza ni utawala bora. Utawala bora. Watanzania ni watu wenye heshima, ni watu wenye kufahamiana vizuri na kujuliana hali. Sasa lazima tuongoze na tuwape kile chochote, tuwape keki ya taifa hili, tugawane keki ya taifa hili ili wafanye kazi vizuri na waishi vizuri. Kuna mambo ambayo Labour Party imeangalia na imenikabidhi niyafanyie kazi. Kuna swala la elimu. Elimu, tuna shule zetu, tuna shule hizi chekechea zipo, tuna shule za msingi, tuna za sekondari, tuna mpaka vyuo. Sisi tunasema elimu ni bure, elimu ni bure, kuanzia huyo chekechea hadi vyuo. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mambo yanajitokeza na tunayaona leo. Kuna wale vijana wetu ambao wamesoma mpaka wanakwenda mpaka elimu ya juu, vyuo vikuu, wanapewa mikopo. Kuna bodi ya mikopo inawakopesha pesa kwa ajili ya kujiendeleza na kumaliza. Alafu akimaliza anatafutwa akalipe huu mkopo na huko hana kazi. Sisi hiyo mikopo tukipewa nchi hii tunafutilia mbali. Hatutaki kijana amalize shule eti anakopeshwa. Tunaona wanahangaika sana. Akipata kazi tu kaishafuatiliwa ili akatwe zile hela zirudi. Tunasema hiyo bodi na nini, hakuna cha mikopo, wasome bure kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu bila kulipa chochote. Ndio kodi yetu. Na lingine tunaongea sasa hivi kwenye shule zetu watoto wanajifunza nadharia tu. Sisi tunasema kuanzia shule ya chekechea hapo hata ajifunze kupanga panga matofali, kuja za msingi zote, sekondari hadi vyuo vikuu, wajifunze waende nadharia na ufundi. Labour Party itafungua viwanda vidogo vidogo kila wilaya kwa nchi nzima. Kama ni kilimo, waliojifunza masuala ya kilimo wapewe kazi ya kilimo. Maeneo ya Dodoma ni makavu, maeneo ya Singida ni makavu. Tunaweka kilimo cha umwagiliaji chenye tija kubwa. Walime, wazalishe, wauze humu ndani, wauze nje. Inawezekana. Sio vijana tubweteke. Na hiyo hela tuwafungulie mabenki. Hela zao wakivuna wakauza, pesa zao wapeleke benki na waendeshe wenyewe chini ya usimamizi wa wataalamu wabobezi. Na hayo mabenki yatakuwa yanasaidia kuweka pesa zao, kuwakopesha na kuwaongezea mambo mengine ambayo ni muhimu, na inawezekana. Ambao watakuwa kwenye kilimo wataendelea, watakuwa kwenye ufundi huko wataendelea. Kila wilaya ni lazima iwe na chuo cha ufundi kwa ajili ya kuwasaidia hawa dalili, iwe na viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuwasaidia hawa wale wote ambao wana kazi. Leo kwa hapa mjini kwa mfano, utakuta tuna vijana wa bodaboda wanaendesha, kuna vijana wanaendesha bajaji, lakini ukiangalia kwa undani ile bodaboda sio yake wala hiyo bajaji sio yake.
Ni mtu kanunua, kampa, anakusanya pesa kutwa nzima, anampelekea jioni, au kampa kwa mkataba ili awe anamlipa, sijishachoka, nimwambia chukua, naye kesha pata mpya. Labour Party nasema hiyo hapana. Tutawapa misingi hao hao vijana, kila mmoja awe na pikipiki yake.